The way, yeah.
Si mnaona huyu mzee wangu huwa kina siku linga.
Mm.
Si muona vile kununua maziwa si shida.
Nakwa ha?
Nakwambia.
Iko wapi mkate?
Uji mkitaka.
Iko wapi mkate?
Na
Ah, kweli
Mkate si mlisema
hata hivyo
watunzwa eh?
hamtaki?
tunakunywa chai tu bila hata mkate jamani, ni saa 8.
Kweli
Ni
Hata nyinyi mtajipanga.
watunzwa mama.
mkate tunakula ama ni chakula?
Nimewapatia nyumba mngekuwa mnalipa.
Mm.
Hiyo ni uji, hiyo ni chai. Lunch inaandaliwa na msichana. Ngojeni.
Okay, sawa.
Haya.
Wah, naonekana uko na maneno watunzwa kweli eh?
Yeah.
Natunzwa.
Nakwambia shukuru Mungu, kuna wengine wanatafuta mume kama huyu wako.
Na silingi.
Eh? Na wampati.
Unatulijia na wale hatuna waume, tutafanya nini?
Kama mimi kama mimi sasa.
Mm? Wanaume ni wengi. Labda nyi wenyewe ndio hamtaki. Mimi nina mama jirani, rafiki yangu. Eh?
Mhm.
Mama mkwe amekuja kwake kumtembelea. Eh?
Mhm.
Yule mama alikuja hapo akijifanya mgonjwa. Mama akapelekwa hospitalini.
Uh-huh.
Mama akatibiwa.
Mm.
Mama jamani anapikiwa hivi. Nataka hiki. Mara nataka najisikia na kuku. Kuku ndio hiyo. Mara natamani maini. Maini ndio hiyo. Mara nataka kukula hiki. Na kuambia mtoto wa mke wa mtoto wake ana amani hata kidogo. Mama amepona. Mama amekatalia kwa mtoto wake.
Wa jameni, lakini
Kama anakula vizuri na ni kwa mwanae. Mimi sioni shida hapo.
Lakini jamani, baba kule nyumbani yateseka.
sasa kwani ataishi hapo? Alafu pia anawakatizia watoto wake starehe jameni.
Ha? Ha? Huyo kijana tuseme kama huyo mume wake anakuja anataka kuongea na mke wake, ataongea naye, ataongea aje naye, atamwambia.
Jameni, huyo mzee ako huko ushago, hakuna mtoto alibeba kwa mimba. Kwa hivyo sioni vibaya.
Lakini okay, kama
Kuna haja gani uache bwana yako uende kwa mtoto kukaa
Mimi ndio ubeba mimba.
kukaa kwa
huko?
Lakini mimi ndio ubeba mimba.
umetibiwa, umefanyiwa kila kitu, kama nyumbani
Mimi ndio napata shida zote.
Shida gani?
kijana wake amemjengea.
Kwa mtoto wake akule.
Ai, hapana, hapana, hapana. Huyo mama amesinyika, kusinyika, kusinyika na huyo mama.
Mhm.
Unasikia huyo mama amefika mwisho na huyo mama.
Jameni, sisi wamama tuna tabia baya baya na inanishukisaga sana. Ati mama ya bibi akikuja huyo anakaa starehe, lakini wa bwana akikuja huyo akaribishwi.
Lakini hata mama huyo rafiki yangu wa jirani yangu hata akikuja, haezi maliza hata siku 2 kwa hiyo nyumba.
Kama huyo mama
Wa
Ha?
angekuwa ni mama yake amekuja hapo hangelalamika, lakini ikikuja wa bwana analalamika.
Nimekuambia huyo mama, huu ndio mwezi wa ngapi? Watatu akiwa kwa ile nyumba.
Tabia inaitwa moshene, tuambie.
hapana dada,
Eh?
Si useme mzee akuje hata
unajua?
Eh?
Ah,
yeye akae Nairobi.
Si lazima kuja wote wakae hapo.
Kwani yeye hakuzeeka?
Sasa wewe, kwani ile nyumba iko nyumbani na already ashajengewa nyumba na mtoto wake, atakuja hapo kufanya nini hapo kwa mtoto wake?
ah, sikizeni, sikiza, sikizeni niwaambie,
Sina ubaya, endelea na stori yako.
Eh? Hapana.
Inaitwa udaku.
Hmm?
Sikizeni niwaambie, mi najua kuna mother in law wabaya sana.
Mm?
Mother in law, ukishaangukia mother in law mzuri, we shukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Lakini huyu mama mara anakuja jikoni, yule bibi akipika chakula,
Eh?
Mm.
sitaki hii chakula, sitaki hiki chakula. Jamani, bibi hawezi hata tengenezea bwana yake chakula kizuri sababu yule mama akipika hii chakula ni shida, akileta hiki chakula ni shida. Sasa huyo mama ananiambia amechoka na huyo mother in law. Na sasa wakiendelea hivyo, imagine yule dada amesema atatoka huko kwa hiyo nyumba, ataenda.
Mm. Hiyo nyumba itavunjika.
Hiyo nyumba itavunjika.
Kuna haja gani nyumba ivunjike ya mtoto wake naye hakuvuja yake?
Kweli.
Lakini sasa atafanya nini?
Sasa imefika wapi?
Huyu mama ndio huyo ameacha mzee nyumbani.
Wamefanya nini?
Mm.
Huyo kijana wake amemjengea nyumba vizuri, amemwekea kila kitu vizuri, hakuna mtu wa kutunza yule bwanake nyumbani. Unaona? Mama amekuja amekatalia wapi? Mama amekuja amekatalia hapa.
Hiyo mama naye ni
Hmm?
Lakini kuna mambo ingine mi naonaga na hii mambo inanisumbuaga sana.
kisirani.
Mhm.
Sisi wa mama na saa ile mtazeeka, msifanye hivyo tafadhali. Hebu angalia huu mama amewacha huo mzee kwa nyumba akiwa peke yake kwa boma, anakuja Nairobi mahali anaoga na maji moto, mahali anakuta mkate juu ya meza, na ule mzee amebaki na nani?
Mm.
Kama ni mimi huo mzee, hata mi naweka nguo zangu kwa paper bag na wafuata, hata mi niseme nimekuja.
Amekatalia, imagine amekatalia na amekaa kitako na amesema hapo si banduki na sitoki. Huyu mama amekatalia kabisa kwa mtoto wake na amesema hapa ni kwa mtoto.
Mimi kama ingekuwa huyo mother in law angekuwa nini wangu, si ningemtafutia sponsor huku aolewe ndiye akae Nairobi.
Sponsor ya nini?
Wewe naye mama.
Ningemtafutia sponsor.
Kwani
Unamtafutia kwa mzee.
Na sasa na mume wake na mzee wake nyumbani na
uhurumii ule kukaa amewachwa
Amechoka
baba nyumbani
nyumbani?
jameni.
naye atakaa na nani mke wake?
Si apate boyfriend mchana tu anatembelewa ama yeye anatembea anarudi na tunafisha.
Sasa hiyo ni
Ah,
Sasa hiyo ni nyumba, hiyo ni kujenga ama ni
nyumba, hiyo ni nyumba.
Maisha inaendelea.
kubomoa?
hiyo ni kubomoa.
Kwani
Na tena
Lakini mama nakwambia
tuishi hiyo miaka yote?
we kwa ajili unataka huu madhaniniru aolewe, kwani ako na miaka ngapi?
Si aolewe, apate sponsor.
Mm.
Awekwe tu.
Sponsor ya nini?
Kwa sababu sasa
We huyu nimeona pia anaweza kuwa mother in law mbaya sana huyu.
Na amezeeka huyu kwake,
Eh?
Hmm?
Eh?
Hapana, si hivyo,
tutasikia.
Ah, unaweza taka mtoto wako afanyiwe hivyo?
unasaidia mama. Kama Unajuaje ule mzee wa nyumbani nini inatuma atoroke?
Si uko na wasichana? Si uko na wasichana?
Hapana, huyo mama ni mama amekomaa kabisa, kwa hivyo anafaa kupatia hao watoto wake nafasi.
Nafasi jameni.
Ukikuja tembea wiki ya kwanza, wiki ya pili, hata mwezi mzima, lakini tafadhali rudi kwa mume wako, rudi ukatengeneza boma yako.
Sasa imekuwaje? Nyumba imefujika ama bado ipo?
Nyumba haijavunjika, lakini pahali na mahali inaelekea inaenda kuvunjika.
Sina inaenda kuvunjika.
Oh, ule mama ako tu.
Huyo mama bado yuko hapo hapo na amesema hapo habanduki hata kidogo, kwa sababu ile nyumba ni ya mtoto wake, mtoto wake ndiye anawalisha, mtoto wake ndiye ananunua kila kitu. Sasa anauliza huyo jirani, anamuuliza unalalamikia nini?
Wah.
Kila kitu iko hapa ni ya mtoto wangu.
Enda ufanye. Wewe kama nakusikia.
Sasa huyo mama hana hata nafasi na bwana yake hata dakika moja. Jamani, mpaka mama anaingia mpaka hata bedroom. Mother in law atakujaje ingie kwa bedroom yako wewe akitafuta nini?
Mimi sioni ubaya mimi.
He?
Hiyo ni ubaya sana.
Kwani wewe?
Na akikuta mumelala, atasema anakuja kutafuta nini na amewacha mume
Na akikuta mmelala?
Ni dunia gani?
wake nyumbani.
Kulala gani?
Eh?
Ni
Dunia gani?
Na wewe unaishi dunia gani?
nani hajui huyu? Sikia, huyu mama ndiye alizaa huyu mtoto, akamuosha akiwa mtoto, ndiye alimuosha hata mara ya kwanza.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni nini hajui?
Mtu alienda kusumbua ndoa yake.
Zini jioni?
Saa hizi tuko digital.
He?
Kwa hivyo hiyo mambo ya ushamba tuachane nayo ya ati mama yangu hawezi ingia kwa bedroom yangu, sijui mama ya bwana hawezi ingia kwa bedroom yangu. Kuna shida gani?
Mimi ninaingiaga yake.
Mama yangu alinizaa akaniosha nikiwa mtoto.
Mimi nikienda kwake, nikienda kusema kama wewe ukienda kwa
Mama yake huyu alimuosha. Mama yangu ako na kijana kama huyu bwanangu.
Sasa imefika kiwango ingine ya heshima.
Ah, ah. Mama.
kwani wewe una nini wewe? Kwani unaishi dunia gani wewe?
Digital.
Kitu jameni.
Wewe hata kama uko digital lazima tuishi kama wanawake wa Kiafrika.
Yeah. Hebu.
Mimi huyo mama.
Unakosaga kweli?
Ai, ah ah.
Nawasikiza tu.
Ah, ah, huwezi kosa.
Ah ah.
Basi acheni niwaambie hii ya kwetu.
Tafadhali watu watie watu nafasi.
Acheni msikie hiyo ya kwetu, hiyo yenu ni kiojo.
Mm.
Ingawa mimi sitakangi kusikiza nyumba za wenyewe.
Eh,
Eh.
Juu yangu inaenda vile, unajua unasikiaga maneno ya nje.
ulisikiaje? Oh.
Ulisikiaje?
Ilikuja kwa hewa?
Unasikiaga maneno ya nje kama nyumba yako haiko sawa ama kama hujapendwa na bwana yako, lakini mimi napendwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Oh.
Ingawa siku hiyo joto ilikuwa mingi, tukatoka hapo kwa balcony.
Na huyu bwana yako ni ule mrefu kama sijui toiga. Ndio unashinda ukituringia.
Inategemea kile roho inataka.
Wewe, kwa sababu siku hizi hata mtu akitaka mwana wa kumuoa hakuna mwenye anataka mfupi, wanataka warefu wote. Wale wafupi wataolewa, wataoa akina nani?
Na nani?
Mwanamke mrefu aolewe na bwana mfupi.
Mm.
Mwanamke mfupi aolewe na bwana mrefu.
Mm.
Si unaona mimi ni mfupi?
Nani amesema hivyo?
Bwanangu ni mrefu.
Mapenzi nayo ya juu.
Mapenzi ya juu kuchagua.
Hatuoani kwa ajili ya urefu ama
Hawajayajua.
Jamani, mimi ndio niko kwa jukwaa.
ufupi.
Oh.
Nawapatia uhoro ya kwetu.
Haya, haya.
Eh, hawatusikize.
Ya hapa kwetu. Si mnajua sisi bedroom zetu ziko juu. Tukisikia nini joto sana huwa tunatoka nje. Sasa huyo bwanangu
Eh.
Jamani,
akaniambia.
Na kweli wewe ulifika.
mapenzi.
Maisha London.
Nakwambia huyu alifika jamani, sisi.
Akaniambia tutoke nje.
Hayo sisi huona kwa TV.
Tukatoka nje.
Eh.
Kutoka kumbe maneno inaendeleaga huku, lakini kwa sababu ya ile upendo inakuaga kwetu sisi hatusikiagi.
Chii!
Huyu jirani yangu. Nishasikia mwanamke mwingine, unajua mimi siendagi kwa wenyewe juu niko na kila kitu.
Wacha hivyo. Wacha venye anaongea.
Oh, kwa nyumba yako.
Siendagi kwa wenyewe.
Hata labda kwake ndio kuna saizi.
Mhm.
Juu napata kila kitu.
Hata tunaona.
Sasa
Hata venye yako.
mimi naleteaga tu maneno hapa. Jamani, si hata leo mmekuja. Si mnakujanga?
Mm.
Mapenzi nayo.
Sasa
Mm.
Mapenzi nayo.
mimi nikasikia huyu jirani yangu huyu ako na hapa.
Mm.
Nilikuwa nimeambiwa siku nyingine na mama mwingine hapo akiniletea tu mshene ati bwana yake ako na twin brother.
Mm.
Sasa huyu mwanamke kila siku huwa anapigwa.
Mm.
Anapigwa. Hata kuna wakati tuliungana pale tukiwa kwa mkutano hapa kwa hiki
Sasa ni mwanamke anapigwa ama ni bwana anapigwa?
bwana ndiye anapigangwa.
Ati ni nani anachapwa?
Ni mwanamke, mwanaume.
Mwanaume. Kwani huyu mwanaume ana mikono?
Ako na mikono
Hiyo mikono imefungwa na gilasi ama imeingishwa ndani ya chupa? Ati akigonga huyu mwanamke hiyo mikono itavunjika.
imefungwa. Mimi naona kulingana na huyu wangu vile anichapagi, mimi nafikiria hiyo mikono yake ni kama imefungwa na hiyo upe.
Hey, hapana. Nitamgonga kama hii mikono
Ah.
Upendo gani?
itavunjika ivunjike.
Okay.
Lakini mimi sijasikia mwanaume anatandikwa na mwanamke.
Sasa
Huyo ndio wa kwanza.
Basi si hivyo.
maajabu.
Hapa kwetu.
Lakini siku hizi hata mambo imebadilika.
Maajabu.
Siku hizi hakuna kupigana, watu wapiganagi.
Sasa hapa kila wakati ni duru, ni duru.
Mm.
Mwanamke anachapa mwanaume.
Mm.
Akimfungulia tu mlango, akiona tu huyo ni Baba Tony anaingia.
Anavuruta.
Makofi, mateke.
Oi.
Mwanaume saa zingine tunasikia amepiga duru.
Na kuchapa na chapiwa